Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, tunasomana kupitia OSTV Tanzania na hii ni channel yetu pendwa ya YouTube. Lakini kama ilivyo ada, kukumbushana ni jambo la muhimu sana. Nikukumbushe hewe mpenzi mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kupita kule kwenye platform zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ. Uko na mimi Tunda Abdalla Kilanja wako mahusiano, ambaye niko hapa leo nitakuwa na mgeni wetu ambaye atakuja kuongea vitu vingi vizuri zaidi. Nikuombe tu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha leo utajifunza mengi mazuri kutoka kwetu. Nyuma ya kamera niko na director wangu, director Suli Sikosei, anasababisha mchongo mzima utulie kama ambavyo unaona. Let's go. Mambo vipi?
Poa poa.
Karibu sana kwenye OS Mahusiano.
Asante.
Umependeza, naona ni natural hizo nywele zako.
Yeah, supernatural. Thank you.
Na ni kazi ya mikono yako mwenyewe au kuna mtu ambaye amesababisha kufunga funga hizo nywele?
No, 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 kuna mtu saluni, of course kuna mtu.
Karibu sana kwenye OS Mahusiano kwa mara nyingine tena, tungependa tufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Martha Epafransiogo. Maarufu zaidi kama Mtwara Perfume. Mimi ndo perfume supplier hapa Mtwara kwa kweli. Ukitaka perfume kali nione mimi.
Umesema Martha, lakini pia umesema wewe ni Mtwara Perfume. Yaani mpaka ukajua kama hilo ni jina ni ndio AKA yako kabisa. Na hii ni biashara na umesema una supply perfume, lakini tungependa kufahamu huu muundo wako wa biashara ambao unaufanya, kwa sababu wengi wanapenda kunukia, unajua na ndio habari ya mjini sasa hivi.
Muundo wangu wa biashara haupo tofauti sana na wenzangu. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nipo nadili sana kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi ndo nimeongeza zaidi. Na kwa sasa hivi nina sehemu maalum, nimefungua eneo langu panaitwa Business Village hapa Umoja. Kwa hiyo huo ndo muundo wangu, haujatofautiana sana na wenzangu.
Kwa akifika tu pale mtu akisema Mtwara Perfume anapata moja kwa moja kuelekezwa dukani.
Yes, bila shida.
Tungependa kufahamu aina gani za perfume ambazo unauza, za magari, za nini, za nini?
Perfume nilizonazo mimi ni zote, kuanzia za magari, za nyumbani. Nyumbani nikizungumzia nyumbani, vipengele vyote, sebuleni, chumbani, maana kila sehemu inahitajika perfume zake. Hadi perfume za mahusiano pia zipo. Yeah, perfume za mahusiano zipo, perfume za mapazia, perfume za mashuka na diffusers. Sasa hivi diffusers za kisasa kabisa pia zipo.
Kwenye perfume za mahusiano naona pale mtazamaji wangu amekaa attention, nataka kujua sasa. Hizo ni za wanaume au ni za wanawake? Ni za kupaka nyakati zile unaenda kulala au unaenda kupumzika, unaweza kuongea na Mr au Mrs vile, si ndio?
Perfume za mahusiano sio kwa ajili ya mwanamke tu jamani. Sasa hivi hata mwanaume anahitaji kumuimpress mke wake au mpenzi wake au mtu ambaye yupo na mahusiano yake. Kwa hiyo nikizungumzia perfume za mahusiano nazungumzia wote, mwanamke na mwanaume, maana zipo za kike na za kiume pia. Kwa hiyo ni zinaitwa body mist. Ehe, zile ambazo unazipaka usiku, ile closer closer inakuwa closer.
Hata utakuomba hela ya vikoba kidogo unakubaliwa bila kipingamizi.
Kabisa kabisa.
Asante sana Martha, na nikukaribisha kwa mara nyingine. Martha bana, harakati zako za kuwa mjasiriamali, tunaomba tuambie kama kidogo tu kwa ufupi, yani harakati zako, ni binti mdogo tunaona, lakini harakati zako mpaka sasa hivi umeweza kumiliki mpaka na duka na unafanya biashara na unajiamini. Na imani saa nyingine wateja wako wengine ni wale ambao wamekuzidi umri, lakini unaweza kukaa nao na kuongea nao na akakubali kununua bidhaa yako. Kitu kidogo tu aweze kujifunza ambaye anatutazama sasa hivi.
Harakati zangu mimi kwanza najiona ni alpha kwanza. Of course mimi ni alpha kwa sababu mimi ni first born. Kwa hiyo kitu ambacho tangu nipo shule, kitu ambacho ninachofurahia zaidi ni kuwa na changu. Naweza kusema mimi ni mbinafsi wa maendeleo, napenda zaidi kuutumia muda wangu kwa kitu changu. Kwa hiyo kitu ambacho nina enjoy zaidi. Nikasema kwa sababu nahitaji kuwa na changu, kwa nini nisifanye kitu fulani ambacho kipo moyoni mwangu? Niliajiriwa kwenye kampuni fulani hapa Mtwara, nikafanya vizuri, nikawa na base kubwa ya watu wananifahamu, na nikaamua kutoa kile kitu ambacho ninakipenda. Ndio hichi perfume, napenda manukato, napenda harufu nzuri. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisishare na watu jamani? Ndio hicho.
Asante sana Martha, bila kupoteza muda, Leo nataka tuzungumzie mada fulani hivi ambayo naweza nikasema kama ni mada au sio mada. Kuna hizi tetesi, lakini pia tunaona vitu vingi vinaendelea, picha, video za baadhi ya wanawake ambao wamefanya matukio sio mazuri kijamii, lakini yote kwa yote ni kwa sababu tu ya mahusiano. Hii hali ya baadhi ya wanawake kutokukubali kuachika, kwako wewe Martha unaizungumziaje? Maana waliofanya wote ni kwa sababu tu wamekataa ule ukweli kwamba nimekuacha au nina mtu mwingine, na akakataa ule ukweli ndipo akafanya hivyo vitu ambavyo amefanya. Na maana unafahamu hizi habari za moto mpaka sasa hivi wanatuambia wanaume wanatembea na zile za kuzuia moto, wao wanaficha viberiti usiku.
Kwa kweli kwenye hilo swala mimi sihitaji sana kuwa mchangiaji sana nikasema nimtetee huyu nimwache huyu, ila wakae wakijua kuwa mapenzi yanaumiza. Kwa hiyo sitaki kusema kuwa nikubali kuwa wanachokifanya kuchomana moto kuuana ni sahihi, hapana, ila wale wanaojua kabisa wanaofanya hilo tukio wajue kabisa kuwa mapenzi yanaumiza. Sasa hivi watu wakae kwenye uwazi. Kuna kile kitendo cha kutamaniana. Kuna friend with benefit. Of course kama mimi mtu ananifuata sasa hivi, namuuliza bwana, unahitaji friend with benefit au unahitaji future? Ili tusipotezeane muda. Ikitokea mtu mwingine mwenye future ya maana na mimi, sasa unajikuta mtu unajitoa nafsi, moyo, nguvu, akili, alafu mtu anakufanyia hivyo, ndugu yangu, moto lazima ukuhusu. Na sisi tunaambiwa kabisa kuwa ni mwanaume hafundishwi kupenda, eh? Kama atakupenda ni atakupenda moja kwa moja, kama hakupendi ni hakupendi. Unaona zile dalili sasa hivi nimechokwa, fanya maisha yako. Tusifikie hatua ya kuchomana moto jamani, tusubiri moto wa mbinguni jamani. Wa duniani unauma na wa mbinguni unauma. Kwa hiyo tujue tu alama za nyakati kuwa tulipo sasa hivi ukweli ni mzuri zaidi. Bwana, tukutane, tupige show, kila mtu aende na maisha yake. Wanawake watakubali, hata wanaume pia wanakubali. Friend with benefit. Yeah.
Yaani labda ile nipe pesa ni kutufanya mengine papitie, lakini tusidanganyane danganyane mwisho wa siku.
Sio lazima pesa eti. Tunda, mimi nimekukubali sasa hivi.
Yaani unaposema friend, samani kwanza, yani unaposema friend with benefit, yani kwamba si wewe anapokuja kwako atakuwa kuna kitu anakitaka, lakini pia na wewe utakuwa kuna kitu kingine ambacho unakitaka.
Yes. Hapana, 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 hapana. Friend with benefit ni ile like kutulizana nafsi. Mimi niko single sasa hivi, nimemkubali jamaa fulani na yeye kanielewa, tunatulizana nafsi.
Naona mtazamaji wangu ameelewa zaidi. Kumbe mnaweza hata mkatulizana nafsi bila hata kutumia pesa wala kuwekeana ahadi fulani.
Bila commitment. Yes. Without commitment.
Eh? Sasa bwana, mimi nahisi kuna maana tumepitia baadhi ya watu ambao wameposti social media, ni watu tofauti tofauti. Lakini kuna wale ambao walisema labda kule yani kumkataa mtu, unafikiri yani aina ya kumkataa mtu pia kunaweza kusababisha akapokea kwa yani matokeo ambayo ni hasi. Yani kule bwana na kukataa au tuachane. Yani ile situation mzima unahisi kama labda wakitengeneza namna fulani mtu anaweza akapokea kwa namna chanya.
Kwenye hilo kweli kabisa, kwa sababu ndio maana nikasema pale pale kwenye swala la uwazi. Kama mnaanza mahusiano, mmefikia hatua sasa mmechokana, ni kuambiana. Sasa hivi kuna tabia ya watu wengi kuwa na kupiga matukio na kupiga matukio utaelewa. Sasa ile matukio sio nzuri kwa sababu ulivyonifuata hukunipigisha matukio mimi. Hujanipa chochote cha maana. Umeniambia kwa maneno mazuri. Kwa hiyo wakati unaniacha tafadhali niambie, niandae kwa maneno mazuri, sio unipige matukio. Ndio hicho.
Martha, upo kwenye mahusiano kwa sasa hivi?
No. Friend with benefit.
Nataka urudie. Umesema haupo kwenye mahusiano ila upo kwenye
Friend with benefit.
kwao, yupo ambaye ni uko naye kwa ajili ya
No, no, no. Siwezi kusema yupo. Nipo single jamani, I'm single. I'm single, lakini kama nikijisikia kiu nakata kiu. Yes.
Kwako aina gani labda mwanaume ambao unamwandaa uwe naye kwenye mahusiano? Yaani yule ambaye anasikia labda akitaka kuja akiwa single lakini pia akitaka kuwa kwenye mahusiano na wewe, yani asiwe kwenye friend with benefit. Mwanaume wa aina gani ambaye unamwangalia ukasema mimi anaweza kuwa future?
Mwenye akili timamu.
Kwani si wanaume tunaonana nao wana akili zao timamu au?
Oh. Mwenye akili timamu ndugu yangu. Sitaki kusema nahitaji mwanaume mrefu, mweupe, sijui mzuri, sijui ana hela na nini. Nimemuumba mimi. Mwenye akili timamu, tunaelewana tabia fresh.
Martha, ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano ambayo yamepita?
Sana.
Ilikuwaje?
Sizungumzii mahusiano yaliyopita.
Mimi naangalia mbele sasa. Nimeumia yes, lakini nimepona. Kwa hiyo hainiumizi tena. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu kilichopita.
Ni umejifunza nini kwenye hayo ambayo yalipita, maumivu ambayo uliyapitia?
Kuwa strong, haujazaliwa naye. Kama yupo yupo. Kama ni wa kwako atakuja. Kwa hiyo kama si wa kwako mwache aende.
Kipi labda unahisi ulikikosea?
Nilichokikosea ujinga, sijui labda nilikuwa mjinga kwa sababu kama ningekuwa bize nisinge nani. Nilichokikosea ni kwamba sikuamka mapema. Nilikuwa nawaza naamini kuwa mapenzi ndio kila kitu kwenye maisha yangu na siwezi kufanya kitu chochote bila mapenzi, lakini no, ni ujinga.
Kwenye hayo maumivu ni ya usaliti au ni maumivu tu ilitokea yani kwa namna tofauti?
Au kweli ni kwamba no, maumivu niliyopata zaidi ni kupoteza muda na kupoteza hela.
Ulikuwa unagharamia.
No, sikuwa na gharamia. Kupoteza muda na kupoteza hela ni kwamba niliconcentrate zaidi like nahitaji nifanye nini nyumbani ili mwenzangu afurahi nini na nini. Wakati muda ule ningekaa nyumbani ningeanza kusema na posti picha gani au natafuta sehemu gani, chimbo gani la perfume ili nipate hela, eh? Ya, ndio hicho nilichoumia zaidi.
Ushawahi kufumania?
Kufumaniwa no.
Kufumania.
Kufumania no, haitotokea.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi kumfuatilia mtu kwenye machipuko yake. Siwezi kumfuata mtu. Yaani nikae nianze kuwaza sijui atakuwa na nani, nianze kumfuatilia fuatilia, no, siwezi kufanya hivyo.
Hata kama ukimpenda yule wa hapa.
Na wote wanakaa hapa. Sasa kwa nini ujipe stress? Kwa sababu unaambiwa maumivu mengine unajiepushia mwenyewe, unajipatia mwenyewe na unajiepushia mwenyewe. Kama anakuja and he looks loyal to you, anakupa chochote unachotaka, unavitafuta vile vya nini? Uende huko kukitafuta hicho cha nini? Kwa mimi ninachoamini katika maisha yangu, najua kabisa Mungu atanisaidia, sitokuwa mpekupeku mpaka nikafumanie. Sitaki.
Kuchiti?
Inategemea.
Na unachiti naye.
Unajua sisi kwa sisi ambao hatuna ndoa, sisi hatuiti wachitiji, hata Biblia inakataa. Hapana, sisi sio wachitiji.
Sisi ni kina nani?
Taji. Sisi ni watafutaji eti. Naweza nikakaa na wewe afu unanipotezea muda, kumbe ninayemkataa yule ambaye unasema wewe na chiti ndo mume wangu. Mimi namtafuta mume wangu, si chiti. Nikifunga ndoa hapo sasa ndo nitakuwa nimechiti. Na yule jamaa anatafuta mke wake, huenda wewe hujatosha kuwa mke wake. Hachiti, ni mtafutaji. Yes.
I say tupo kwenye kizazi cha utafutaji sasa hivi. Yaani kama haupo kwenye ndoa wewe ni mtafutaji tu, unatafuta. Kwa hiyo ni ruksa kwa maneno yake, lakini bidada Martha. Martha, tukielekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, tungependa utoe neno moja tu kwa wale ambao wanachukua hatua za kuchoma moto wenzao, lakini pia kuna wengine ambao wanajiuzuru wao wenyewe. Neno moja tu la kuwashauri.
Ukweli ni kwamba maumivu yapo na tunaumia sana. Lakini naamini kuwa katika kila maumivu unapitishwa hatua nzuri zaidi. Huyo unayesema sasa hivi anakuumiza umchome moto au ujiue kwa ajili yake, unamkosesha mume wako au ubavu wako uliyeumbwa naye, unamkosesha mke wake. Kwa ukijiua wewe, yule jamaa ambaye ungeupata ule upendo unaojiulia leo, unamkosesha haki yake. Kwa hiyo jamani, huyo aliyekuumiza sio wako, wa kwako anakuja and you will see the paradise.
Asante. Instagram wanakupataje? Maana wengi na maana tunataka kuongea na wewe. Yaani wengi hapa ambao nawaona wanataka kutafuta.
Instagram account yangu ya biashara ni Mtwara Perfume Store na account yangu ya kawaida ni Martha Tanzania.
Asante sana Martha, tulikuwa na wakati mzuri sana kuwa na wewe. Nashukuru kwa kuitikia wito wetu, lakini pia karibu tena na tena OSTV. Shout out kwako ambaye tumeanza mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kukumbusha nyuma ya kamera nilikuwa na director wangu, director Suli Sikosei, na mbele yako hapa nilikuwa mimi Tunda Abdallah, kilanja wako kabisa wa mahusiano, lakini pembeni yangu alikuwa Martha ambaye amekuja kutufungukia mambo mengi mazuri. Nikukumbushe usahau kusubscribe, lakini pia usahau kupita kule ambako tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTVTZ. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri. Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.